Visiwani Zanzibar wameanza kupokea dozi ya kwanza ya chanjo ya COVID-19. Serikali ya Zanzibar imethibitisha kuwa dozi za Sinovac kutoka nchini China zimeanza kutolewa kwa awamu ya kwanza, huku awamu ya pili ikitarajiwa kufanyika baada ya wiki 2 kutoka sasa. Awali mwandishi wetu Munira Hussein alizungumza na Omar Dadi Shajak katika Wizara ya Afya visiwani Zanzibar.
Tumeanza last week, ilikuwa Jumanne, just frontliners walioko kwenye sekta ya afya tu.
Na ni chanjo ya aina gani ambayo mnawapatia kwa sasa?
Ni Sinovac ya China ambao ni pre-qualified na WHO.
Na hii inatoka kwenye mpango wa COVAX ama ni chanjo ya namna ipi?
Sio COVAX. Najua kuna kipindi ambacho Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba mahujaji wale watahakikisha kwamba wanatimiza hilo kupata chanjo kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija. Sasa kwa sababu aliahidi, kwa lazima tuchukue hizo juhudi. COVAX tayari tumeshajisajili huko kama United Republic of Tanzania. Sasa lakini hii ilikuwa ni juhudi maalum. Sasa kwa bahati, wakati tunaendelea na juhudi hizo, ikawa bahati mbaya sasa ndio mahujaji wakawa hawakutozwa hizo nafasi mara ulimwenguni kote, wakasema ni mahujaji 60,000 tu na anatoka pale pale Saudi Arabia. Kwa hivyo sasa mbadala wake ikawa basi hawa frontliners hawa ambao tuko kwenye mapambano, basi tuweze kuwakamilishia ili tuweke vizuri jeshi, alafu then baada ya hapo tutakapoanza iwe na wao tayari wameshapata hiyo dozi.
Hii kwa hiyo manake ni serikali ya Zanzibar imepewa msaada na serikali ya China moja kwa moja.
Sasa kama msaada au nini, lakini ni chanjo kutoka China ya Sinovac.
Huu mpango wa hii chanjo mmepanga kuwachanja wahudumu wa afya wangapi?
Sisi tuna wahudumu wa afya karibu 6,000 kwa wote, lakini sasa hivi hatutakwenda wote, tunakwenda kwa wale ambao wako mstari wa mbele, pengine half of it tutaita mstari wa mbele. Baada ya hapo then tena ndo tutaangalia sekta nyingine wakati tunajiandaa huko.
Na je, kuna viongozi wa serikali kwa kama nyinyi ambao mmeshachanjwa?
Nikisema frontliner wa afya, na mimi katibu mkuu ndio frontliner wa afya, maana wakati wote niko nao. Kwa hivyo na mie nikiamua wakati wote naweza nichanje, kwa sababu sio viongozi, ni wale ambao katika mazingira ya kila siku wako katika hizo huduma. Viongozi watafuata baadaye bila shaka katika mpango ukiwa umeshaandaliwa vizuri.
Sawa. Na chanjo nyingine kwa watu wa kawaida mna mpango wa kutoa lini?
Mpango wetu upo pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Kwa hivyo kama unakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliunda tume, kamati ya kulifanyia kazi hilo jambo, na kwa kushauriana na Rais wa Zanzibar nafasi mbili akatoa kwa Zanzibar kwa ajili ya kujiunga kwenye hiyo kamati, na amefanya hivyo, na kamati ilishawasilisha ripoti yake. Kinachosubiriwa sasa hivi ni hiyo kwamba tayari hiyo taarifa za kamati ziwe disseminated na taarifa hasa zitolewe. Kwa hivyo mpango ambao uko kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa wahudumu wa afya kutoka bara wakija huko wanaweza wakachanjwa?
Hatuko kwenye mpango huo kwamba tunachanja kila mhudumu wa afya tu. Hawa ni mahudumu wa afya ambao wako mamlaka ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa sasa. Najua kuna mpango ambao umeandaliwa kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huo ukiwa tayari, basi kila mmoja utaelekeza cha kufanya.
Nam, basi huyo ni Dr. Omar Dadi Shajak, katibu mkuu wa Wizara ya Afya visiwani Zanzibar. Sasa kufahamu hisia za wahudumu wa afya visiwani Zanzibar kuhusu kupokea dozi ya kwanza ya chanjo ya COVID-19, nilizungumza na baadhi yao.
Naitwa Masud Hakim Bakari, ni daktari bingwa wa pua, koo na masikio hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar. Ni miongoni katika madaktari ambao walikuwa mstari wa mbele katika kupambana na gonjwa hili la COVID au Corona. Kwa suala la chanjo, mimi mwenyewe binafsi kwanza nimesha chanja. Ningelishauri sana kwamba watu waweze kuchanja, hasa hasa katika wale ambao wapo katika hatari ya kupata hili gonjwa, kwa sababu nimeshaona kwamba kuna faida yake baada ya kuchanja hii chanjo, kuna faida yake unaweza ukaipata ndani yake. Maoni yangu ni kwamba ningewashajiisha au ningewapa hamasa watu wale ambao wanarudi nyuma katika kuchanja hii chanjo ya Corona, ningewashauri kwamba wachanje mapema Ili kuweza kupunguza haya maambukizi. Hutoweza kuzuia kwamba usipate korona, lakini kukata kama ukipata korona haitokuwa ile kali kama ilivyokuwa kipindi cha mwanzo kama toka hujachanja.
Dr. Masud, nafikiri ni nini kinachowafanya warudi nyuma?
Kitu kinachowafanya warudi nyuma, wengi wao nilivyokuwa nikiwasikiliza, wanasema kwamba wana hofu na hizi chanjo. Wanasema side effect, yani zinaleta madhara baada ya kuchoma, madhara yake ni makubwa. Wengi wanahofia hilo, lakini wanakuwa
Pengine ni watu ambao na wenyewe wako kwenye idara ya huduma za afya ama ni jamii ya kawaida tu wanaokuwa na wasiwasi?
ni aina zote, kwa sababu nimejaribu kuwaulizia wote ambao wapo katika idara ya afya bado wana hofu hiyo, na wale ambao wako mitaani ndio zaidi kuliko hata ambao wapo katika idara ya afya.
Wewe baada ya kuchoma chanjo hiyo, ni aina gani kwanza uliochoma na kuna tofauti yoyote kabla ya kuchoma na hapo baada ya kuchoma?
Lakini mimi nimeshachoma ni aina ya Sinovac ambayo ni chanjo ile kutoka China. Kama kawaida kwamba ukichoma chanjo, kwa sababu kile kichanjo unayopewa mwili inabidi ni lazima ujiandae kwa kutengeneza zile kinga. Kwa hivyo kuna vile vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kutokezea. Mimi nilijihisi tu uchovu kwa siku ile, nilijihisi tu uchovu kwa masaa fulani, alafu basi ameondoka. Mpaka sasa hivi niko kawaida, sijalala, sijala dawa yoyote. Kwa hivyo kwa mimi, kwa baada ya kuchoma tu ile chanjo sijapata shida yoyote mpaka sasa hivi.
Kwa upande wa kwangu mimi na hata kwa familia yangu, mimi niko tayari kupata chanjo ya COVID-19 kwa sababu tu mimi ni mhudumu ambaye na kwanza na deal na community. Kwa hiyo natumai kwamba nikipata chanjo nitaweza kudeal na community, na hii chanjo kama sisi ni wahudumu wa afya ndio tunatakiwa tuchome mwanzo, kwa sababu ndio tunakuwa kwenye riski zaidi au hatari zaidi kuliko watu ambao wako majumbani au wako kwenye sekta nyingine za serikali.
Mpaka sasa uko tayari kupata chanjo ama umeshapatiwa?
Nipo tayari, bado sijapatiwa, na sasa hivi chanjo hizi zimeshakuja, basi nikuwa tayari muda wote nitaweza kwenda kupata.
Kuna baadhi ya watu kwenye jamii wana mashaka na wasiwasi wowote. Wewe kwako hilo likoje? Umejiandaaje kisaikolojia?
Mimi kwa upande wa chanjo ya COVID-19 sina wasiwasi wowote, kwamba pia ni kutoe hofu au nitoe hofu jamii kwamba hata ilipokuja chanjo ya kolera watu walikuwa na wasiwasi, wakanasema ni chanjo ya COVID, lakini tofauti yake tukaambia kwamba hii ni ya kunywa, lakini chanjo ya COVID ni ya kuchoma. Na vile vile tulianza kuijaribu sisi, ndio tukatoa watu hofu, na ndio maana tukapata percentage ambayo imezidi kiwango.
Na basi ni wahudumu wa afya kutoka kisiwa cha Zanzibar wakizungumza kuhusu chanjo ya COVID-19.